Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, Mhandisi Hamadi Masauni, amesema katika kutekeleza sehemu ya pili ya mkakati wa usalama barabarani ili kupunguza ajali, yameanzishwa matamasha kwa ajili ya watumiaji wa barabara, matamasha ambayo yatakuwa ni ya kitaifa na mikoani pia. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam baada ya kukutana na wadau wa usafirishaji, Naibu Waziri Masauni amesema tamasha la mwaka huu litafanyika katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam tarehe 5 ya mwezi ujao na litashirikisha waelimishaji na wasanii ili kutoa ujumbe kwa watumiaji wa barabara.
Kwa mara ya kwanza tamasha hili la kitaifa. Kwa lengo la kuwaiteni hapa, miongoni mwa malengo ya kuwaiteni hapa ilikuwa vile vile ni kuwajulisha kwamba tuna hilo tamasha ambalo tunatarajia kulifanya tarehe 5 mwezi wa 8 katika uwanja wa Taifa, na tumemwomba Mheshimiwa Rais ndiye awe mgeni rasmi. Na katika tamasha hilo ambalo litakuwa la siku nzima, kuna program za utoaji wa elimu, na tume target makundi mbalimbali, hususan kundi la vijana. Na ndio maana katika tamasha letu kutoka kuna program nyingi. Kwa mfano kutoka kuna program ya matembezi asubuhi, baada ya hapo tutakuwa tuna program ile ya utoaji wa elimu, kuna program ya michezo ambayo tunatarajia timu za wabunge ziweze kushiriki na za timu mbalimbali. Tutakuwa tuna program za kuweza kutoa elimu, nimeshazungumza. Tutakuwa na muziki na wako waimbaji wakubwa sana ambao pengine nadhani sio wakati wake mwafaka, wala mimi sio mtu sahihi kulizungumza hilo, sekretari atazungumza wakati wake, lakini nataka kusema ni kwamba kama kuna waimbaji ambao wanapendwa na Watanzania walio wengi, wote siku hiyo watakuwepo, asilimia kubwa watakuwepo hapo.
Kuna baadhi ya madereva ambao wanaona makosa ya usalama barabarani kama ni makosa madogo madogo ya kuchezea chezea tu, wanafanya mzaa ambao unapelekea kutokea kwa ajali ambazo ndio zinasababisha vifo vya watu, watu wanajeruhiwa. Wewe ni dereva, umepata mafunzo ya udereva, unategemea tukupe elimu gani barabarani? Unategemea tukupe elimu gani barabarani? Sasa nasema hivi, kwa dereva anayetegemea akamatwa amefanya kosa tumpe elimu barabarani, hiyo hatutafanya. Kama unategemea kupata hiyo elimu barabarani, ni afadhali usiingie barabarani kuendesha gari. Acha gari lako nyumbani kule. Hiyo usitegemee, hatutafanya. Tutakuchukulia hatua pale pale utakapokuwa umefanya kosa. Tunataka kukabiliana na hizi ajali za barabarani. Hatuwezi kukubali watu waendelee kufa, watu waendelee kujeruhiwa eti kwa sababu ya madereva wanataka tuwafundishe barabarani. Hilo hatutafanya. Lakini ninachotaka kusema, hatutawaonea, hatutamuonea mtu. Kama utaonewa kwamba umechukuliwa hatua kwa kosa ambalo hukulifanya, hebu nione mara moja. Askari wetu tumeshawaelekeza, hatutambambikizia mtu kesi, na askari atakayefanya hivyo tutamchukulia hatua.
Wakati tamasha hilo likifanyika Dar es Salaam, katika mikoa mbalimbali makamanda wa usalama barabarani wataendesha wiki ya Nenda kwa Usalama, pia ikiwa ni lengo la kuelimisha madereva hususani vijana.